Jina yangu naitwa Masi kutoka kijiji inaitwa Kadumo. Nikiwa kazini kwangu nilisikia sauti nikadhani ni ya pikipiki. Nikitoka nje nikapata ni risasi na wamegonga neighbor yangu na nikamwona akiwa chini. Alafu wakati tulianza kuscream wakapanda pikipiki na wakapotea, hatukuweza kuwafikia.
As crime escalates, ndio naye serikali inazidi kuleta maofisa wengine kwa ground. So we are hoping with time itakuwa controlled. Lakini wakati sasa mabarabara zimekuwa mzuri, watu wamepata pesa na mabodaboda ziko, ndio sasa mambo imebadilika. Juu tunaona mpaka wakati mwingine unasikia kule chini sasa mashamba sasa yameanza kununuliwa kule chini, wana attack hao wenye wananunua mashamba na kugawa. So it is like sasa imeanza kubadilika juu ya vile nchi ya Deia imeanza kukua, lakini other place pahali kuna mambo yenye inaendelea. So we are suspecting ni hiyo mambo tu imeleta hiyo insecurity.
Wa Geoffrey Kimani, hapa ni nyumbani. Kitu moja tu naomba mkubwa wa polisi akifanya mipango yote asisahau mpaka huku vijijini. Hawa watu wasifukuzwe huko Nairobi wakuje huku. Mambo ingine tulikuwa tunaisikia, lakini saa hii ni kitu imetushangaza sana. Vijana wadogo wakipotea tu hivi hivi.